Kwingineko ni kuwa polisi wanaendelea na uchunguzi kuhusu mauaji ya kutatanisha ya kijana wa miaka 12 katika mtaa wa Seguton, eneo la Kuresoi Kaskazini katika kaunti ya Nakuru. Wakazi wenye ghadhabu walifunga barabara ya Molo Olenguruone wakilalamikia ukosefu wa usalama katika eneo hilo. Kwa mujibu wa familia ya marehemu, kijana huyo alitoka nyumbani jana kwenda kucheza na wenzake kama kawaida, lakini hakurejea kama ilivyotarajiwa, huku mwili wake ukipatikana leo asubuhi ukiwa umetupwa kando ya barabara. Sasa wakazi wanawataka polisi kuwajibika, kwani kumekuwa na msururu wa visa vya uhalifu katika eneo hilo kwa muda. Siku moja iliyopita, mwanamke wa miaka 21 anadaiwa kumuua mumewe na wa miaka 28 baada ya ugomvi wa kinyumbani.
Tumeamuka, mama akasema, akamuita, hakumuona. Akasema wacha labda amelala mahali fulani, nimpe masaa kidogo alafu akuje. Na mimi nikatoka nikaenda shughuli nilikuwa nazo, tukiwa na huyu kijana. Sasa tukiwa mahali pale ndio tunapigiwa simu tukaambiwa hebu rudi pande hii, kuna maneno imefanyika pande hii. Sasa si tukarudi, kukuja kukuta ni huyo kijana yangu.
Huyu kijana alikuwa kwa hapa tu kwa kanisa Catholic hapa chini tu hapa. Sasa vile hiyo kijana vitendo ilitokea, huyu mtu juu ni mtu tu binadamu. Sasa huyu alifanyia vituko mtoto sehemu ya mtomo na sehemu ya siri, na hii mtoto ni kijana.